Hai. Usisite basi kubonyeza kengele yako na kusubscribe channel yetu ya Pastor B.a Laurent ili kwamba uwe wa kwanza kabisa kufuatilia masomo haya pindi tu yanapotoka kila wiki, na utakuwa mdau mkubwa sana, naamini sana, na pia nitawaombea wale wote walio subscribe kama desturi yetu na tabia yetu. Mungu akubariki sana. Bado tunakuja na somo letu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tuliangalia kipengele cha kwanza kabisa, kama wewe ambaye haujalitazama lile kipengele cha kwanza. Tulisema kwamba mara ya kwanza Yesu alikuja hapa duniani, alitabiriwa na manabii kadha wa kadha. Alitabiriwa kama na Isaya alimtabiri baada ya miaka 400, baada ya miaka 700 kupita. Miaka 700 akatabiriwa Yesu ya kwamba atazaliwa na Bikira Maria. Bikira Maria ambaye hajaguswa kabisa, hajaguswa na mwanaume yoyote yule, naye atamzaa na akapewa jina lake, atamuita Yesu au atamuita Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Pamoja na hayo, tunamuona Yesu Kristo aliishi katika hali ya umaskini kabisa. Anadiriki kusema katika kitabu cha sura ya 9 mstari wa 58, Biblia inasema mwana wa Adamu ana kiota kama wengine, lakini ana ndege, ana kiota kama vile alivyo ndege, lakini mwana wa Adamu ana kitu chochote kabisa. Yaani kusoma hapo utaanza kuelewa kumbe mwana wa Adamu hakuwa na kitu chochote kabisa hapa duniani. Kusudi lake kubwa lilikuwa ni kuleta Injili ili kila mmoja amrudie Mungu wa kweli. Tunakuja kuona kwamba katika Wakorinto pia ile sura kitabu cha Wakorinto, ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alijifanya maskini, katika hali ya umaskini kabisa. Alijifanya maskini ili sisi tuitwe matajiri leo. Kwa hiyo katika hali hiyo basi sasa kuna hali ya pili atakavyokuja Yesu. Nikakwambia vipo viashiria hali tano atakazokuja nazo. Unaweza ukaangalia lile somo ambalo limepita. Lakini sasa hivi nataka tuongelee bado kusudi la kuja kwa Yesu. Ni nini kusudi la kuja kwa Yesu? Kwa nini tunaongelea habari ya kurudi kwa Yesu? Kila kitu duniani kilichopo kuwepo hapa wewe duniani ni kusudi. Kuishi kwako wewe kuna kusudi maalum ambalo Mungu aliliweka. Na Biblia inasema katika Matendo 13:36, Biblia inasema akisha kulitumikia kusudi la Bwana, Daudi akafariki katika kizazi chake. Kwa hiyo tunaamini sana kwenye kila kizazi ambacho Mungu ametuweka, Mungu amempa mtu neno la kutembea naye au neno la kuvusha katika kipindi hicho. Akisha kulitumikia kusudi la Mungu, Daudi akafa katika kizazi chake. Kwa hiyo kwenye kila kizazi Mungu ameinua mtu kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukuvusha, kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, kwa ajili ya kukufundisha. Na muda ukiisha, huyo mtu atalala. Lakini ni ngumu sana kujua, je, hili ndilo kusudi la Mungu? Sasa katika kurudi kwa Yesu mara ya pili kuna kusudi gani? Kurudi kwa Yesu mara ya pili kuna kusudi gani? Kusudi lipi ambalo Yesu litamfanya arudi tena mara ya pili? Kusudi namba moja ni kwamba kulipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasiotii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo kubwa la Yesu kuja mara ya pili ni kulipiza kisasi kwa watu wasiomjua Mungu wa kweli, na wale ambao wasiotii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anarudi kwa wale ambao wasiotii injili ya Yesu Kristo. Inawezekana kwamba umelisikia neno la Mungu kwa muda mrefu, lakini hilo neno la Mungu haujachukua hatua. Umelisikia neno la Mungu lakini halijakupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo mwana wa Adamu atakapokuja, anakuja kuangalia wale watu wasiotii injili.
Atakuja kulipiza kisasi. Atakuja kulipiza kisasi. Hilo ndio kusudi namba moja. Kwa hiyo utaona katika kitabu cha Wakorinto, katika Wathesalonike wa pili mstari wa kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema, Wakorinto wa pili mstari sura ya kwanza na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: katika mwili wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anakuja kulipa kisasi kwa wale wote wasiosikia injili. Umesikia mara nyingi sana, umehubiriwa kwenye mitandao ya kijamii, tunahubiri habari za Yesu. Umesikia kwenye redio, tunahubiri habari za Yesu. Unasikia kwenye matangazo mbalimbali, tunahubiri habari za Yesu. Lengo kubwa la kuhubiri habari za Yesu, asije Yesu akakulipiza kisasi, asije Yesu akakuhukumu kwa kile ulichokisikia. Bora unaposikia neno la Mungu, chukua hatua, kubali kubadilika. Iko neema ya mtembeo wa msamaha katika maisha yako. Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa ya kuja kwa Yesu. Lakini sababu ya pili ya kuja kwa Yesu, sababu ya pili ni kwamba kuwakusanya Waisraeli na kuwabagua Waisraeli mbali na mataifa waliosalia. Waisraeli waliosalia. Waisraeli waliosalia. Wapo Waisraeli ambao wamesalia. Kuwakusanya Waisraeli na kuwabagua Waisraeli mbali na mataifa wengine. Yesu atakapokuja atawakusanya Waisraeli. Atawakusanya Waisraeli katika dhiki kubwa kubwa. Waisraeli wote watakusanywa, wataokolewa na Yesu. Katika dhiki kubwa, Yesu Waisraeli wote atawakusanya. Baada ya kuwakusanya, atawaokoa. Atawaokoa, wataokolewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hawa wataokolewa na Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo lake kubwa anakuja kuwakusanya Waisraeli na kuwabagua Waisraeli mbali na mataifa mengine. Katika ziki kubwa, Waisraeli wote watakaokusanywa wataokolewa na jina la Yesu. Mathayo, hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 24:31. Mathayo 34 mstari wa 21. Unaweza ukaniambia tu pastor, unaongea maneno yako. Mathayo 24 mstari wa 31. Biblia inasema katika hicho 31, Biblia inasema hivyo. Biblia inasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya baragumu, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa nchi, huu wa mbingu mpaka mwisho huo. Tunaona Yesu kwamba atawakusanya Waisraeli, atawakusanya wote kutoka pembe nne zote za dunia, atawakusanya, atatuma malaika kuwakusanya Waisraeli, halafu hao wataokolewa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lengo lake anawaijia Waisraeli, anawaijia taifa lake, anawajia kule, anawakumbuka. Kwa hiyo kusudi hilo ni kwamba anawakumbuka wa Israeli. Lakini tuangalie kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 11:12. Isaya 11:12. Kitabu cha Isaya 11:12. Tuangalie hapo. Isaya 11:12. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Isaya 11:12. Isaya 11. Biblia inasema hivi: na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathros na kutoka Kush na kutoka Elam na kutoka Shinari na kutoka Hamathi na kutoka visiwa vya bahari. Kwa hiyo bado atatuma malaika, atakuja kuwakusanya Waisraeli na kuwabagua na mataifa mengine. Anakuja kuwakusanya Waisraeli na kuwabagua na mataifa mengine. Na hawa watu Biblia inasema wataokolewa na Yesu. Taifa la Israeli litaokolewa na Yesu. Amewakumbuka taifa la Israeli. Hivyo hivyo unaweza ukasoma pia Mathayo, kitabu cha Mathayo 25, kitabu cha Mathayo 25:31. Mathayo 25:31. Mathayo 25:31. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 31. Biblia inasema hivi: hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Mstari wa 32, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama vile mchungaji habaguavyo kondoo na mbuzi. Come on. Hapo atakapokuja na mwaliko wa malaika, tunaanza kuona kusudi hilo, atakuja kuwakusanya taifa la Israeli. Pia unaweza ukasoma Warumi 11 mstari wa 25 mpaka wa 31. Tupo tunaangalia kusudi la kurudi kwa Yesu